Mheshimiwa Rais ameonyesha upendo mkubwa kwa watu wenye ulemavu, na kitendo cha kuonyesha upendo kwa watu wenye ulemavu, leo dunia inaitambua Tanzania iko katika ramani ya upendo kwa watu wenye ulemavu, na walemavu sasa hivi wanasikika na wanaeleweka. Nitazungumzia maeneo ambayo Rais ameonyesha. Alikula chakula na watu wenye ulemavu Ikulu, na aliwapongeza wale watu wenye ulemavu kwa kazi kubwa walioifanya kwa kupigania mchezo wa mpira. Akiwakilishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza alituletea milioni 150 kwa watu wenye ulemavu. Wakasema hatutakuangusha, tuliweza kushinda mpira wa East Africa, tukashinda mpira wa Afrika, tukaingia katika World Cup. Haya ni mafanikio ambayo hajaweza kufanikiwa Yanga wala Simba. Na tunaomba hao nao wajitahidi kama walivyofanya walemavu. Natamani siku moja nisikie Simba au Yanga wameingia katika mipira mikubwa kama hiyo. Mheshimiwa Spika, kwa kupitia wa mchezo sasa hivi vijana 12 wameajiriwa nje ya nchi kama maprofessional soccer. Wanapata mahitaji yao, na wengine wameniambia mama, cha kushukuru hatuna, tunatamani tukirudi kule turudi tena kwa Mheshimiwa Rais kumwambia tumefanikiwa kwa hili, na sasa hivi familia zetu zinanufaika kwa ajira zetu nje ya nchi. Hivyo sina budi kwa hilo niseme Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, azidi kuwapenda watu wenye ulemavu na vijana kwa ujumla na watu wengine. La pili, kwa kupitia Wizara ya Madini nimpongeze Mheshimiwa Rais, mwamko huu na spirit ile kuja nayo, baadhi ya mawaziri wanaiga kuonyesha spirit ya kuwapenda watu wenye ulemavu. Kwa kupitia shirika la STAMICO tumepewa vitalu vya kuchimba dhahabu Mbogwe. Mimi mwenyewe nimekwenda pale kugawa vifaa kwa watu wenye ulemavu wenye usikivu hafifu. Leo walemavu wanachimba dhahabu. Je, haya sio mafanikio? Nitanyamaza vipi bila kumpongeza kuwaona leo walemavu wanataka kuuza dhahabu kuifanya na wao wataondoa umaskini. Ninaomba na mawizara mengine na taasisi zingine ziige kama walivyofanya Wizara ya Madini na STAMICO. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo. Ninaipongeza Wizara ya Kilimo kwa kupitia mfumo huu waliokwenda na wenzao. Wao wametoa eka 50 kwa baadhi ya wilaya kuhakikisha walemavu wenye ulemavu wa ngozi wanaanza kulima. Mfano Chamwino. Chamwino wametoa eka 50 kwa watu wenye ulemavu, na taasisi ya ASA ikishirikisha na mwenyewe Bashe aliwaambia ni wapeni mbegu. Wakapewa mbegu za alizeti, mbegu za mahindi. Huyu ni mfano wa kuanza nao huu kuhakikisha na maeneo mengine wanatoa ardhi kwa watu wenye ulemavu walime. Kwa vile walemavu sio wote ambao hawawezi kulima. Walemavu wenye usikivu mdogo wanaweza kulima, walemavu wenye matatizo ya ngozi wanaweza kulima. Sasa hii spidi ya Mheshimiwa Rais tuende nayo vizuri, ili angalau tunachosema sasa hivi kwa haki za walemavu katika maendeleo, inclusion yanakwenda sambamba na spidi ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Mungu azidishe zaidi, na walemavu wanasema wana neno lao kuwa wao wako pamoja na wewe. Mheshimiwa Spika, CRDB Benki ikishirikiana na waendesha bajaji 500 wa jiji la Dar es Salaam wameamua kwa pamoja kushirikiana nao kwa kufungua akaunti ili walemavu wale wasinyanyasike. Wanachukua mikopo ya shilingi milioni 14 kwa wahuni mtaani huko, matokeo yake wanashindwa kukopa, wanashindwa kurudisha pesa, wanatumika isivyo. Lakini CRDB Benki kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwa kweli lazima tuwapongeze haya mashirika ambayo yako karibu na watu wenye ulemavu, na tayari tunaona kabisa kama watu wale watawakomboa walemavu ambao wanahitaji mahitaji maalum. Niwapongeze na niwashukuru nyinyi waheshimiwa wabunge, mkafanye kazi ya kupambana kule chini. Hakuna wa kuachwa nyuma. Nobody should be left behind. There is nothing about us without us. Walemavu wanahitaji inclusion katika kila eneo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, mimi nikushukuru sana kwa spidi hii tunayokwenda nayo. Mama ameongea neno moja zito kwa Watanzania. Amesema tuwe mabalozi, tukawaende tukawalinde vijana wetu kule chini, wasiige tabia na utamaduni ambao sio wetu, kwa vile Tanzania ni nchi huru, ina sheria zake.
Taratibu zake, dini zake, lakini vile vile zina mila na desturi. Hivyo wasituletee mila ambazo zitakuja kutufanya watoto wetu wawe dhaifu kwa ajili ya wao wanachokitaka wao. Hapana. Hii neno imewafanya Watanzania wamekosheka, wamekuwa na faraja kuwa watoto wetu ambao wanataka kuharibiwa, kila mmoja akawe balozi katika eneo lake. Nyinyi wabunge katika kila eneo lenu kasimamie.
Taarifa, taarifa.
Nani ameomba taarifa? Simuoni.
Mimi hapa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lulida, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Hadija Taya.
Mheshimiwa Spika, naomba pia nimkumbushe Mheshimiwa Riziki kwamba Mheshimiwa Rais mwaka jana ametoa milioni 60 kwa ajili ya mafuta ya watu wenye ualbino, na hii ipo kwenye mchakato wa ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo ninachotaka kumkumbusha kwamba Mheshimiwa Rais anafanya mengi tu, mengi sana ambayo tutaweza kila siku kuyasemea na kuyatetea na kuyapigania, na kwa namna hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Mheshimiwa Riziki Lulida, unaipokea taarifa hiyo?
Hiyo taarifa lazima niipokee, ni taarifa yenye mafanikio, na ni kweli wenzetu wenye matatizo ya ngozi wamepewa mafuta ya mabilioni, na sasa hivi tunaye balozi wetu ambaye ni Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amesimama na watu wenye ulemavu kuhakikisha hela zao za mikopo zitapatikana, na Mwigulu ni balozi wa watu wenye ulemavu. Napenda Mwigulu awe pamoja na watu wenye ulemavu ili aweze kufanya nao kazi pamoja, ili walemavu wao wasihangaike kutakuwa ombaomba. Hakuna wa kuombaomba, kila mmoja atakuwa pamoja na sisi, tufanye kazi kwa nchi yetu. Na nasema tena, naunga mkono hoja hii kwa kuhakikisha Mheshimiwa Rais kwa kweli anafanya kazi kubwa kwa kupitia vijana na watu wenye ulemavu. Nasema asante, Mungu azidi kumbariki. Asanteni sana.